Gilly Bonny Online TV.
Inaibiwa hela. Hiyo hela hiyo lami aliyopita hiyo ni ya nini? Yaani anatia watu sumu, anawajaza watu sumu ili waichukie serikali hii na wamchukie rais. Ni sumu. Na hivi viashiria vya hizi kampeni za kuchochea, mkasirikie huyu, mchukie huyu, ni mbaya sana. Mimi nawaombeni sana waandishi wa habari. Mimi mpaka siku Rais Magufuli anatangazwa ndo nitanyamaza. Na ninawaombeni msiache kuja nikiwaita. Tunaongea haya mambo kwa faida ya nchi yetu tu. Na tunamheshimu sana Tundu Lissu, tunamheshimu sana Lipumba, tunamheshimu sana mzee wa Ubwabwa, Hashim Rungwe, wote tunawaheshimu. Lakini maslahi ya nchi kwanza. Tanzania first. Tanzania ni muhimu kuliko chama. Tanzania ni muhimu kuliko mtu. Tanzania ni muhimu kuliko kitu chochote kile. Tusikubali wa Tanzania kupotoshwa na kudanganywa ili nchi yetu hii iharibikiwe. Maneno yanayosema Tundu Lissu ni uchochezi, ni kutia watu hasira ili watu tuanze kuchukiana. Tusifike huko. Na mimi kama Mtanzania kama walivyo wengine nitasema sana. Ikibidi hata kulia nitalia, lakini cha msingi ni amani yetu iendelee kuwepo. Amani hii inatafutwa kwenye mataifa mengine haipo, inatafutwa kwenye nchi zingine haipo. Watu wanalia, na uchaguzi huu ndio unafanya watu wanabeba mabegi kwenye vichwa, wanatembea kwa miguu kilomita zaidi ya 300. Tanzania ni sehemu ya watu kukimbilia na kujihifadhi na kupumzika. Tundu Lissu ana ajenda gani na nchi yetu hii? Ana ajenda gani? Kwa nini aongee maneno ya uchochezi hayo ya kugawa watu, kugawa Watanzania, ukabila, udini? Yeye angekuwa Tundu Lissu amesoma bure wakati wa Nyerere. Huyu Tundu Lissu huyu amesoma bure wakati wa Nyerere, anapewa chapati, anapewa mkate, anapewa daftari, anapewa kalamu pale Ikungi pale. Na amefika mpaka hapo alipofika. Watoto wake wale wawili mapacha wanasoma Marekani, hawako hapa Tanzania. Awarudishe wale watoto wake basi waje hapa ili kikinuka na wao wawepo hapa. Aone na yeye wakatwe mapanga wanaye wale, na yeye hawa anashuhudia. Yeye watoto wake wako Marekani, familia yake iko Marekani, anawaambia Watanzania wachukiane, wagombane, halafu what next? Awarudishe watoto wake kwanza Tanzania hapa ili kieleweke. Haya sio mambo ya kufumbia macho. Mimi nimekerwa sana na hii ya Pemba, hii ya Wete hii. Ni jambo baya, halitakiwi kufumbiwa macho na wala tukae kimya. Nchi ni yetu bana. Hatuwezi kukaa kimya. Watu wamewekeza mafedha yao. Hapa kuna wafanyabiashara hapa wakina Bakhresa hawa ni wafanyabiashara wakubwa kabisa hawa. Bakhresa mnajua si ni Mpemba yule. Sasa wao wanataka kwamba Bakhresa ameajiri karibu robo tatu ya Watanzania wameajiriwa na Bakhresa. Na kwa sababu ya amani hii na upendo huu na mshikamano huu ndio unafanya watu wamewekeza na wana fedha na wanafanya biashara zao. Mtu anataka kutuambia kwamba Mpemba awe Mpemba, Mkuria awe Mkuria. Hiyo haikubaliki bwana. Muislamu awe Muislamu, Mkristo awe Mkristo, haikubaliki. Mahusiano ya Waislamu na Wakristo yamefikia pazuri kabisa. Sio tena yani ni ndugu. Sio tu kwa mambo ya dini. Muislamu na Mkristo sasa hivi ni ndugu. Kwa sababu wameoleana, wamezaliana, wanaishi pamoja. Mimi mwenyewe binafsi hapa nimezaa na Muislamu, ni Mkristo. Tena Msabato, pote mbali hata kama wakina nani. Sasa wale watoto niliozaa na yule Muislamu yule tena ni wawili, tena wote mabinti.
Na wataolewa na Mkristo.
Na wataolewa huko na Mkristo Muislamu, watajua wenyewe. Mimi sipangi mtoto wake mtu wa kumuoa. Utampangia mtoto wako mtu wa kumuoa? Hizo habari hazipo Tanzania, labda kwenye mataifa mengine huko. Ukishazaa mtoto wa kike, we baba umchagulii. Whether ataolewa na Muislamu, ataolewa na Mkristo, ni yeye mwenyewe. Ataolewa na mzee wa miaka 90, atajua mwenyewe. Lakini huwezi kumpangia.
Hasa watu wanataka sasa kutuletea maubaguzi hapa, eti Muislamu huku, Mkristo huku, sisi ufanye hivi, watu wakienda msikitini wanakatana mapanga. Hakuna hiyo bana. Na sio tu mimi Mkristo niliyezaa na Waislamu. Waislamu wamezaa na Wakristo wengi, Wakristo wamezaa na Waislamu wengi. Hii ndio Tanzania ya Nyerere tulioachiwa na Karume. Na sasa Magufuli anaiendeleza. Kwa hiyo tuachane na mambo ya udini na ukabila, ni mambo mabaya sana. Tundu Lissu anajaza watu hasira, watu wachukiane, wachukiane, wachukiane. Kwa nini? Kwa nini asifanye hasira? Awaambie watu kwamba nitafanya hiki. Kuna upungufu hapa Ngara, hakuna hichi, mimi nitaleta hiki hapa Ngara. Mara kuna tatizo Mara, mimi nitaleta hiki Mara. Dar es Salaam kuna tatizo hili, mimi nitaleta kitu Dar es Salaam. Awaambie watu sera. Yeye kila siku ni Magufuli, ni Magufuli, ni Magufuli, ni Magufuli. Na mimi nawashauri sana. Na nitumie muda huu niwashauri tu hao jamaa zangu kina Polepole. Yaani wasimjibu Tundu Lissu, atuachie sisi wanaharakati ndio tumjibu. Tundu Lissu atuachie sisi ndio tumjibu. Yale maneno yake ya kihuni, akitoa neno la kihuni na anajibiwa kihuni. Akitoa neno zuri na anajibiwa pia vizuri. Alipopigwa wale marisasi, mtu wa kwanza kumtibu alikuwa ni Mtanzania. Mtanzania wa hospitali ya Dodoma. Uzima huu wa Tundu Lissu huu umetokana na mambo mazuri ya Wizara ya Afya ya Tanzania kutoka Dodoma. Alipaswa washukuru madaktari wa Tanzania wa hospitali ya Dodoma na nchi nzima kwamba madaktari wetu wa nchi hii wanafanya vizuri. Yeye sasa ana kazi ya kuwachonganisha watu, yani uchochezi, makauli yake makali makali. Kwa kweli hatuwezi kukubaliana na haya. Nawashukuruni sana waandishi wa habari, na ninaomba waandishi wa Tanzania wenzangu tuhakikishe kwamba umoja wetu, amani yetu, mshikamano wetu unaendelea kuwepo. Tumsapoti Rais Magufuli ashinde ili amani hii iendelee. Na pia niwashukuru kwa mara nyingine kwa sababu nitakuwa nawaita kila wakati nikiongelea haya ya uchaguzi, sababu kuna watu wako Ulaya wanasubiri mimi niongee, na mimi nawakilisha watu wengi, msinione hivi. Yaani watu wako Ulaya wanasubiri mimi niongee, niwaambie kinachoendelea Tanzania ni hiki. Kwa hiyo mimi ni kisemeo cha watu wasiokuwa na sauti, mimi. Lakini wenye nia njema na nchi hii, sio wenye nia mbaya. Asanteni sana, Mungu awabariki, na kwa kweli tuendelee kushirikiana kwa mambo haya. Kuna maswali bwana?
Kuna swali hapa. Tarehe 3 jana Zitto wakati akiwa Tabora alitangaza kwamba huenda tarehe 3 kukawepo na mkutano mkubwa sana hapa Mwembe Yanga. Ni juu ya vyama vikubwa sana vya upinzani ambavyo vimeona umuhimu wa kuungana. Huoni kwamba kuna uwepo labda ujio wa Ukawa kwa mara nyingine?
Unajua ACT Wazalendo kuna mgogoro mkubwa sana wa ndani kwa ndani. Maalim Seif alitangaza kumtambua Tundu Lissu kama mgombea. Ndio hivi vyama, ndio maana Watanzania pia wao wanaangalia tofauti yao na CCM. CCM wanakaa, hawezi kutoa kauli bila kukaa kwenye vikao. Tofauti yao. Maalim Seif ametoa kauli akiwa kwenye kampeni nje ya vikao. Zitto memba akamjibu kwenye Twitter nje ya vikao. Zitto akazungumza akihojiwa na vyombo vya nje huko vya magharibi nje ya vikao. ACT siku zote nilikuwa nawaambia kwamba ni chama ambacho ni cha Zitto, anatembea nacho mfukoni tu, na nadhani Membe sasa anajuta. Brother, hakutakuwa na Ukawa, believe me, haitokuwepo. Hivi unavyoona hivi, kuna baadhi ya vijana wa Chadema kama kina Yeriko Nyerere waongee na Zitto, hata kusalimiana hivi hawasalimiani. Yaani Chadema wanaamini Zitto ni msaliti namba moja wa chama chao, watashirikiana na nani ACT? Membe anajuta, na nadhani Membe sasa hivi apate usingizi kwa sababu Zitto amemuingiza chaka. Zitto ni opportunist wanasema. Wakimpelekea hela anachukua huku, wakimpelekea hela CCM anachukua, wakimpelekea Chadema anachukua, wakimpelekea ACT anachukua, akimpelekea mzee wa Ubwabwa anachukua. Yaani yeye ni mtu wa fedha. Hakuna Ukawa ndani ya vyama vya upinzani, haupo, kwa sababu hawaaminiani.
Zitto 100% haaminiwi na Chadema kabisa. Nakumbuka labda kwa wale ambao mlikuwa mjui, Zitto alikwenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.